Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya jana Julai 18, 2021, ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ilifika kikomo, lakini pia kufika kwake kikomo kulifanya klabu ya Simba kuwa bingwa ndani ya Tanzania, lakini pia ni ubingwa wa 4 mfululizo kuweza kuchukua. Sasa ni moja ya rekodi kubwa ambayo wameitengeneza ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa Simba inafananishwa vipi na timu nyinginezo na ni kwa nini wanasema kwamba TP Mazembe sasa hivi ni timu ya kawaida kwa Simba? Basi utakwenda kufahamu hapa ndani ya Afrika jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Siku ya jana Simba ilichukua ubingwa wakiwa na pointi 83 baada ya kucheza michezo 34, lakini pia watani zao wa jadi Yanga wao wakiwa na pointi 74 na michezo hiyo 34. Lakini pia wakati huo huo Azam pamoja na Biashara wao watashiriki mashindano ya kombe la shirikisho, huku Simba na Yanga wakicheza klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia JKT Tanzania, Gwambina, EF na Mwadui wao wameshuka daraja, lakini Mtibwa Sugar na Coastal Union watacheza mtoano na timu kutoka ligi daraja la kwanza. Sasa rekodi gani ambayo Simba sasa hivi wameiweka na wameweza kuzifananisha na klabu nyinginezo barani Afrika? Sasa siku ya jana CAF baada ya Simba kuweza kunyakua ubingwa, CAF ikaweza kutangaza kwamba Simba ni moja ya klabu ambayo imeshinda mataji ya ligi kuu mfululizo hivi karibuni, huku pia wakiwa wameweka orodha ya vilabu ambavyo vimebeba makombe mfululizo kwenye nchi zao. Sasa Horoya ya nchini Guinea ndiyo ambayo inaongoza, imebeba misimu 6, yani mara 6 mfululizo mpaka sasa hivi. Wameweka rekodi ndani ya mwaka huu 2021. Lakini pia nafasi ya pili wameiweka klabu ya Stade Malien ya huko nchini Mali, yenyewe pia imebeba mara 6. Lakini pia wameiweka Al Ahly ambayo imebeba ubingwa mara 5 mfululizo. Lakini pia wameiweka Esperance de Tunis nafasi ya 4 ikiwa imebeba mara 5. Lakini pia Simba ipo nafasi ya 5 ikiwa imebeba mara 4 mfululizo, huku Mamelodi Sundowns nafasi ya 6 ikiwa imebeba mara 4 mfululizo. Lakini pia nafasi ya 7 ni AS Etoile di Oyo ambao pia wamebeba mara 4, huku nafasi ya 8 ni FC Nouadhibou ya huko nchini Algeria ikiwa imebeba mara 4, huko Mazembe ikiwa inafuatiwa kwa chini. Sasa jinsi ambavyo unaangalia pia unaona ni jinsi gani ambavyo Simba imeingia kwenye orodha ya vilabu ambavyo vimebeba ubingwa mfululizo ndani ya nchi zao. Hivyo Simba tayari imeweza kujiandikishia au kujiandikia rekodi kubwa ndani ya Tanzania. Hiyo ni kutokana tu na kuweza kubeba ubingwa mfululizo. Hivyo ni vilabu ambavyo ndani ya Afrika vimeweza kubeba makombe mfululizo, na tayari CAF pia wameweza kuviweka kwenye orodha kwamba ni vilabu ambavyo vimekuwa kwenye ubora kwa miaka mfululizo zaidi. Hivyo Simba inaonekana kwamba tayari inazidi kujitangaza na inazidi kufahamika zaidi nje ya Tanzania, lakini pia na duniani kote kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. Lakini pia kwa upande wako una kipi ambacho unaweza kuzungumzia kwa ubingwa huu wa mara ya 4 kwa upande wa Simba? Na tayari pia CAF wameweza kuwaweka Simba kwenye orodha ya vilabu vikubwa ambao viko kwenye ubora wa hali ya juu. Toa maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea na ubora wa Simba, kwa jinsi ambavyo unaitazama Simba, unaiona Simba sehemu gani kwa msimu unaofuata? Je, watafanya vizuri kama ambavyo wamefanya msimu huu?
Ili waendelee kujiweka kwenye rekodi ambazo zimekuwa zikitajwa na mashirikisho ya soka nje ya Tanzania. Hivyo ndivyo mambo ambavyo yanakwenda. Mimi naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe moja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.